Wabunge hao wameyasema hayo kwa nyakati tofauti bungeni jijini Dodoma katika kujadili na kushauri kuhusu mapendekezo ya mpango wa maendeleo wa taifa unaokusudiwa kutekelezwa na serikali kwa mwaka 2022/2023 pamoja na mwongozo wa kuandaa mpango wa bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha 2022/2023.
Ili uweze kupata zile fedha ambazo kwa namna moja au nyingine zitawezesha taifa lako kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, zitawezesha nchi kama Tanzania, watu kama Wairinga, watu kama wa Mufindi na Njombe ambao wanapanda miti kwa wingi na hivyo kusaidia dunia kupunguza hewa ya ukaa. Ili uweze kuaccess zile fund, lazima kuna vigezo kama taifa huo umepitia na umefikia.
Naomba serikali itueleze ili wananchi wajue kwamba je, tunaendelea kuwa katika uchumi wa kati au tunarudi kule tunaporomoka na uchumi wetu kurudi kwenye uchumi wa kimaskini.
Kwa hizi za nyuma ambazo zimekopwa na hakuna uwazi mkubwa, sasa tuende tufanye ukaguzi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye akaunti ya deni la taifa, tujue kilikopwa nini, kimeenda wapi, thamani yake nini, uhalisi wa miradi inayotekelezwa na thamani tuliyoambiwa iwekwe mezani.
Ni kuwezesha tu organizations tupate yale mahela, na yakifika, kama nilivyokuwa nashauri siku za nyuma kule Wizara ya Fedha, yasihamie huko tena, yaende kule yanakolengwa. Ni kujipanga tu, mahela yako duniani huko ili tuweze kunani. Sasa kwa nini wakwetu ndio mwenyekiti mwenyewe anayegawa, alafu Rwanda, Burundi, Kenya ndio wanapata mahela mengi? Ni sisi wenyewe kujipanga kwenye haya namna ya kuomba zile fedha na kuziaccess.
Nikiripoti kutoka bungeni jijini Dodoma, mimi ni Oliver Nyeriga, EATV.